Roho, moyo pamoja na akili zote za Haji Sunday Manara ziko klabuni Msimbazi. Vichwa vya habari vinazidi kutikisa magazeti siku ya leo kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea hapa nchini, haswa kwenye sekta nzima ya michezo pamoja na burudani. Bwana basi mimi nikukaribishe kama ilivyokuwa kawaida yangu kwenye chaneli yetu pendwa ya Soka Max, na kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi ili usipitwe na habari pamoja na matukio yote yanayoendelea kujiri, basi ni wakati wako wa kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishayagusa hayo maandishi, hakikisha pia unabofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mdau wa kwanza kupata habari na taarifa zote za michezo kama hii ya leo ya Haji Sunday Manara, taarifa ya moto kabisa ambayo hivi punde naenda kuichambua na kukuletea wewe mdau wa soka, ili usiweze kupitwa na kuachwa nyuma na taarifa zote ambazo zinazidi kujiri kila siku hapa nyumbani Tanzania. Sasa kwa upande wake Haji Sunday Manara, tumeona kwamba Manara kabla ya kuja klabuni Young Africans alikuwa ni msemaji wa klabu ya Simba Sports Club, lakini kutokana na sintofahamu za hapa na pale zilimfanya Haji Sunday Manara aweze kuamwaga klabu ya Simba na kurejea Young Africans. Licha ya kuwa Manara aliweza kuhudumu klabuni Simba Sports Club kwa muda mrefu, lakini sasa hivi Manara tunajua amerudi Young Africans baada ya kutoka kwenye kile kifungo chake cha muda baada ya kuweza kufungiwa kujihusisha na masuala mazima ya kimichezo na burudani, na hiyo pekee ilimfanya kama kupoteza ile nafasi yake ya usemaji pale klabuni Young Africans. Na baada ya kurejea sasa hivi kumekuwa na sintofahamu nyingi ambazo yeye mwenyewe binafsi zimekuwa zikimvuruga na kuchanganya akili yake kwa kuwa alikuwa akitamani na kukitaka zaidi cheo chake cha usemaji ama spokesman wa Young Africans kama vile ambavyo aliweza kujiandika kwenye bio yake ya Instagram. Sasa hivi Manara yuko mbioni kuelekea klabu ya Simba kama tulivyosema. Manara kiakili, kiroho pamoja na kisaikolojia ni mwana Simba, lakini kimwili ndiyo mwana Yanga. Na jambo hili sio leo mara ya kwanza kuweza kuongewa ama kuzungumzwa, lishawahi kuzungumzwa sana na linazidi kujadiliwa na kuzungumzwa na watu wengi sana huko mitaani kwenye vijiwe vya soka pamoja na matawi mbalimbali ya klabu ya Young Africans pamoja hata na baadhi ya mashabiki kutokea klabu ya Simba Sports Club. Hayo yote ni kuhakikisha kwamba hamasa za timu zinazidi kukaa sawa na kuwa moto kabisa.